Mtazamaji, mambo yameweza kuchemka. Mambo yameweza kuchemka baada ya kikundi kingine kuweza kumpeleka Bwana William Samoei Ruto, Kithure Kindiki, Japhet Koome kuwapeleka wote upande wa ICC baada ya kikosi cha Azimio la Umoja wa Kenya kutanguliza kesi yao kule. Hii ni kesi ya pili baada ya kesi ya Azimio kuwasilishwa upande wa ICC, ambapo hapo awali mahakama ya ICC iliweza kuidhinisha kwamba wameweza kupokea barua ya Azimio la Umoja wa Kenya ikiwaomba waweze kukuja hapa nchini kuchunguza na kuweza kufanya uchunguzi jinsi ambavyo Wakenya wanauawa. Sasa hivi tena kikosi kingine ama kikosi kingine kimeweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya ICC. Kikosi hichi kikitaka Rais William Samoei Ruto, Japhet Koome ambaye ni Inspector Jenerali, pamoja na Waziri wa Usalama wa Ndani Bwana Kithure Kindiki waweze kuchukuliwa hatua ama waweze kufungwa. Mambo yamechemka. Je, ni kikosi gani hichi ambacho kimeweza kuwapeleka watatu hawa katika upande wa mahakama ya jinai ukipenda ICC? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ikiwa hujaweza kupiga sub, ukipiga mtazamaji uweze kubonyeza kengele, itakuwa ni shwari kabisa. Kipindi ambapo unaendelea kukomenti, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutujuza gatuzi lako ambalo upo sasa hivi, ama ukipenda mkoa wako, na kama uko ama upo nje ya taifa la 254 nikimaanisha Kenya, tujuze mtazamaji mahala ambapo unatutizama kutoka akwayo sasa hivi. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, ikiwa majaji wa ICC wataweza kuangalia kesi ya Azimio kulingana na ushahidi ambao wameweza kuwasilisha, nadhani kwamba ikiwa umeweza kuangalia ushahidi ambao baba aliweza kupost katika page yake ya Facebook pamoja na Twitter, jinsi ambavyo watu walikuwa wanakatwa, watu walikuwa wanapigwa risasi, si wakubwa si wadogo. Mtazamaji, ukiwa umeiona hiyo video utathibitisha kwamba mahakama ya ICC itaweza kuchukua hatua. Umeweza kuona mtazamaji. Pia baada ya Azimio kuweza kuwasilisha kesi kule, na sasa hivi kikundi fulani kimeweza kuwasilisha kesi huko tena, wakitaka hawa watatu waweze kufungwa ama kuweza kufunguliwa kesi. Iwapo hawa majaji watakuja kusoma ushahidi ambao umewasilishwa vizuri, bila shaka Bwana Ruto huenda akajipata kwa moto ama kwa kaa moto. Umeweza kuona, na huenda ikawa ni mara ya pili Bwana Ruto kurejea ICC, kwa sababu unajua ICC ikiamua kwamba aweze kukamatwa, itabidi tuweze kutafuta rais mwingine hapa nchini. Umeweza kunielewa? Na hii itakuwa ni mara ya pili Bwana Ruto kuweza kurejea ICC baada ya kuweza kunusurika kwa tundu la sindano ama kuweza kuponyoka mdomoni mwa simba mwaka 2011. Ilikuwa ni 11 ama 14, kipindi ambapo alikuwa na kesi ambayo ilikuwa inahusiana na mauaji ya mwaka 2007 ama uchochezi wa kura za mwaka 2007. Anyway, tusikule mengi. Nataka mtazamaji uweze kusikiliza vile ambavyo tunaenda kuchambua, kisha utaniambia, je, Bwana Ruto ataponyoka mikononi mwa ICC raundi hii? Lobby Group Operation Linda Ugatuzi has written to the International Criminal Court, ukipenda ICC, requesting to file a case on crimes against humanity in Kenya. Kuna kikosi mtazamaji ambacho kinatetea haki za kibinadamu hapa nchini Kenya ambacho kinafahamika kama Lobby, kimeweza kuandika barua kuelekea ICC wakitaka kuweza kumfungulia kesi Bwana William Samoei Ruto. Mmeweza kuona kuhusiana na machafuko pamoja na mauaji ya maandamano ya waandamanaji hapa nchini Kenya. On Thursday, July 20th, the activists accused President William Samoei Ruto, Interior Cabinet Kithure Kindiki and Inspector General of Police Japhet Koome of crimes against humanity. Unajua mtazamaji, hawa watu watatu, waachana na Gachagua, raundi Gachagua hakuweza kusikika. Hawa watu watatu ndio waliweza kuchangia mpaka mauaji kuweza kushuhudiwa hapa nchini. Bwana Ruto alikuwa anasema kwamba atasafirisha watu kipindi cha maandamano. Tukikuja Bwana Japhet Koome, yeye alijitokeza na kuweza kutangaza kwamba maandamano ya baba ni haramu. Kithure Kindiki yeye aliweza kuamuru maafisa wa polisi kuweza kuwafagia waandamanaji. Na shangaa mbona kwa hiyo orodha sijaweza kuona Moses Kuria ambaye alikuwa anasema kwamba baba atafariki. Sijaweza kuona huyu Cherargei Samson, seneta wa Nandi. Sijaona Ndindi Nyoro. Sijaona huyu mjamaa wa Kikuyu MP Kimani Ichung'wah. Hawa watu wengine sijawaona. Hao watu wanafaa kukaa saba. Mmeweza kunielewa mtazamaji? Tuendelee. In a letter undersigned by its national chairman Professor Frederick Onyango Ogala and Callistus Wafula, Secretary General, the lobby group urged the ICC to investigate and judge the trio with destroying property and coordinating killing innocent civilians. Yaani wasimamizi wa kikundi hichi cha lobby waliweza kuiomba mahakama ya jinai ya ICC kuweza kuwafungulia hawa kesi baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu waliweza kushirikiana kuweza kuharibu mali ya Wakenya, vile vile kuweza kuwaua Wakenya wa kawaida ambao hawakukuwa na hatia yoyote. Mweza kuelewa mtazamaji? Nikiweza kunukuu kikundi hichi kiliweza kusema hivi: their actions may have led to the current state of chaos witnessed in the Sondu area in Kisumu and other places in the Republic of Kenya. We believe that these incidents were planned systematically by elements within the police force, and other orders to kill demonstrators were issued from the high levels. The letter seen by Kenyans.co.ke read in part. Nadhani kwamba mtazamaji, wakati ambapo tulianza maandamano tarehe ile siku ya Sabasaba, tuliweza kushuhudia machafuko kati ya mpaka wa Sondu na mpaka wa Kericho, na waliweza kusema kwamba huenda kwamba vita vile viliweza kuchochewa na viongozi. Ndio hii hapa hivi ama ndio hii hapa hivi, kikundi cha lobby wanasema kwamba kitu hichi huenda kwamba kiliweza kuchochewa na viongozi, tukaweza kushuhudia machafuko katika upande wa Sondu area. Ndio nimeweza kukueleza Sondu na Kericho ni mpaka, na tuliweza kuona watu wakiuana kwa mapanga, mishale, na ndio hiyo hiyo sasa wanasema kwamba wanataka ICC weze kuchunguza. In their letter, the Linda Ugatuzi lobby drew similarities between the current political climate in Kenya and the 2007 and 8 post-election chaos. Hawa wanasema kwamba wanalinganisha machafuko ambayo yanaendelea hapa nchini, maafisa wa polisi kuwaua Wakenya, na yale machafuko ya mwaka 2007, kipindi ambapo watu walikuwa wanachinjwa, kipindi ambapo watu walikuwa wanapigwa mishale. Ndio hiyo unaona hapa wanasema kwamba yani wanalinganisha. Kwa sababu gani wanalinganisha? Nimekuelezea situation ya Sondu, watu walikuwa wanapigwa mishale, watu walikuwa wanapigwa mikuki, mapanga. Umeweza kuona mtazamaji, ndio hiyo imeweza kufanya wameweza kulinganisha situation ya sasa hivi na ya mwaka 2007. Je, wewe unailinganisha? Ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia. The group further attached concerns the UN Human Rights Office raised about police officers using excessive force to quell riots. Hey, mambo yamechemka. Kikundi hichi cha lobby, kando na ushahidi wao ambao wameweza kuwasilisha ICC, pia wameweza kuattach File ya UN, United Nation. Unakumbuka kuna kipindi ambapo United Nation iliweza kuandika barua kuja hapa nchini kuweza kumcaution Bwana Ruto kwamba anatumia maafisa wa polisi kuweza kuangamiza Wakenya ambao wanaandamana. Kwa hivyo anaomba Wakenya waweze kulindwa kipindi cha maandamano. So hao wakaenda wakanukuu, wakaatach, wakanukuu jinsi ambavyo human rights ilikuwa imesema. Umeweza kuona mtazamaji, wakaweza kunukuu kule wakasema kwamba sio sisi peke yetu tunalalamika, hata UN inalalamika. Kwa hivyo hao watu watatu wanafaa kufunguliwa mashtaka na waweze kufungwa. Mambo yamechemka. Sema mambo yamechemka mtazamaji. We seek to cooperate fully with the ICC in gathering additional evidence to strengthen our case before officially launching the proceedings. Umeweza kusikia? Wanasema kwamba wanaendelea kukusanya ushahidi, wanataka kushirikiana na ICC kabla hawajaanzisha kesi yao rasmi. Umeweza kuona mtazamaji, mambo yameweza kuchemka chem chemu. We recognize the ICC expertise and capacity in dealing with crimes of the nature and are committed to provide all relevant information in the pursuit of justice, the letter read further. Umeweza kuona wanasema kwamba wanaaminia kwamba ICC ni mahakama ambayo itaweza kuleta haki. Kwa hivyo wanaendelea kukusanya ushahidi wao waweze kuwasilisha upande wa ICC. Hey! In a bid to assist ICC in addressing alleged crimes against humanity in Kenya, the activists stated that its dedicated representative were collecting evidence on a daily basis in all 47 counties in Kenya. Yaani wanasema kwamba kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa vitu ambavyo vinaaminika kuhusiana na yale machafuko ya mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea hapa nchini. Watu wao ama wachunguzi wao, watetezi wao wa haki wanaendelea kukusanya ushahidi kutoka kaunti 47 hapa nchini. Hakuna kaunti ambayo itakuja kusazwa ama itakuja kubaki nje. Umeweza kuona the Ogolla led group further requested ICC to offer support by providing legal resources to facilitate the filing of the case and to aid in protecting witness who could appear before the court. Kikundi hichi tuachane kutamka Ogolla, kikundi hichi cha lobby wanasema kwamba wanaiomba mahakama ya jinai kuweza kuwapea sapoti. Umeona mtazamaji, kuweza kuwapea sapoti. Mfano sapoti ya kwanza, wale ambao watakuwa witness, yani washahidi watakao toa ushahidi jinsi ambavyo watu walikuwa wanauawa na maafisa wa polisi waweze kulindwa. Natumai kwamba mpenzi mtazamaji unakumbuka mwaka 2007 ama ile kesi ya Bwana Ruto, Kenyatta, akina Joshua Sang, wale wengine ambao walikuwa wamechukuliwa, the Ocampo 6 walikuwa wamechukuliwa upande wa ICC. Tuliweza kushuhudia mahala ambapo wale mashahidi washuhuda walikuwa wanauawa. Unashtukia tu mtu ametoa ushahidi wake kule, akirudi hapa nchini anapatikana akiwa amerushwa kwenye mto. Kwa hivyo ndio wanasema kwamba wanataka washahidi waweze kulindwa. Umeweza kuona, yani wameweza kuomba mahakama hiyo kuweza kuwapea usaidizi wa kuweza kulinda washahidi. United Nations had written to the Kenya government indicating that it was worried by allegations of unnecessary or disproportionate use of force, including the use of firearms by police during protest organized by the opposition and other civil groups. On April 2023, Azimio la Umoja wa Kenya also wrote to ICC seeking investigation into the political situation in Kenya. In the letter, Azimio la Umoja wa Kenya informed ICC that Ruto had allegedly rigged presidential election and captured key independent and constitutional offices. Umeweza kuona, wachana ya kesi ambayo Azimio sasa hivi wanaendelea kufile. Kuna kesi ambayo tena mwezi wa 4 waliweza kuwasilisha mahala ambapo waliweza kusema kwamba Bwana Ruto alikuwa ameiba kura pamoja na kuweza kucapture, kuweza kuiba tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya. Umeweza kuona mtazamaji. Je, wewe umeweza kuchukuliaje hii hatua? Tukianzia Azimio walichukua Bwana Ruto ICC. Sasa hivi kikundi ambacho kinaitwa Lobby Linda Ugatuzi akimeweza kuchukua Bwana Ruto, Kithure Kindiki pamoja na Inspector General Japhet Koome upande wa ICC, wakitaka waweze kufunguliwa kesi kwa sababu waliweza kushirikiana kwenye maafa ya watu hapa nchini kipindi ambapo Wakenya walikuwa wanaandamana. Umeweza kuona wazo lako ni lipi kuhusiana na kikosi hichi ambacho kimeweza kuchukua Bwana Ruto upande wa ICC? Je, wewe unaona kwamba haki itapatikana? Swali la pili, je, wewe unaona kwa hichi kikundi cha watu watatu, huyu ni Bwana Ruto, huyu ni Kithure Kindiki na huyu ni Japhet Koome, ni nani ambaye ameweza kukosa kwa hiyo orodha? Ni nani ambaye ameweza kukosa kwa hiyo orodha ya hao ambao wameweza kuchukuliwa ICC? Ingekuwa ni vizuri uweze kuwataja hapa chini. Hapa tulisema tunalonga, hakuna kuogopa mtazamaji. Wakenya mbalimbali tena wakaweza kucomment, wakaweza kusema kwamba jinsi ambavyo mtazamaji unataka kutoa kikundi chako mtazamaji, yani unataka kutoa hoja yako. Kuna wale ambao nao waliweza kutoa hoja yao kama vile Nathan Gaibi aliweza kusema kwamba they will surely be jailed, then who will be the president, Riggy G or Baba? Hilo ndilo swali nauliza, ni nani ambaye atakuwa president? Kwa sababu kesi ambayo imeweza kuchukuliwa ICC kuna uzito, umeweza kuona kuna uzito. Ni nani ambaye atakuwa president? Ni Riggy G ama ni Baba? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Tafadhali kile ambacho nakuomba usikose kupiga subscription, manake ni mengi ambayo nimeweza kukuandalia kutoka hapa. Nataka tuendelee kupashana. Jina langu ni Mr. Eagle 8.